Hapo ona.
Alikuwa bado anaishi Runda.
Bogi.
Unaishi Runda?
Ati nini?
Unaishi Runda?
Bana, si tuko hapa hivi Runda outskirts. Tuko outskirts of Runda.
Unanyolewa ama juu kwa kinyozi unaendanga?
Bro.
Niko mtaa. Oi.
Bro.
Unasemaje Jo King?
Wewe unajua tunaona tumetoka hapa live na mtu alikuwa ananyonga na mafuta ya speaker.
Ni kwanza hata kitu imenishtua ni Eddie Butita ananyonga na asali.
Si ndio iko tamu?
Eddie uwaga unajirembesha kwa nyumba.
Hiyo ni Anita, Anita.
Eddie Butita.
Anita. Kwanza kuna siku nyuki karibu ingie kwa longi. Juu sasa
Lakini kwa historia yote mtu nahurumia ni mmoja.
Bro.
Mtu anaitwa Willis Raburu.
Willis Raburu, umeona maneno yake?
Willis, nimeona maneno yake, huyo ni jamaa sasa atapigwa inaitwa nini? Exile ya miezi kadhaa, atanyonga.
But hawa wase wazito hawanyongangi kwa sababu mkono hazifikangi huko nini fundamentals. Willis ako tu sawa.
Kweli.
Ah, Willis
No,
No, Willis
ako tu sawa.
sawa. Wase kama Khaligraph hawezi nyonga. Unajua Khaligraph akinyonga analia.
Ah, kinyonga ataua.
Unajua ni mtu force mbaya.
ndio maana sasa kitu nimependa na Willis anakuwaga true to his brand. Unajua Willis ni mtu brand ya Citizen anaitambua sana.
Kabisa.
So kawaida wasee wa kinyonga unajua wananyongaga na ma love song nini. Willis anakaa kunyonga na ile voice over ya hii ni Radio Citizen.
Tena
Sasa na unasema Willis ananyonga na ngoma za TV.
ana yeye mpira ananyonga na Maria. Ananyonga na sauti ya Mwakazi.
Willis ananyonga na ile
Ndio unajua Mwakazi alikuwa brand ambassador wa kunyonga for a very long time. Aliteseka sana na hiyo maneno.
Katika habari za leo.
Mwakazi ndiye alidiscover kunyonga. Before aitwe jina.
By the way, yeye ndio pioneer.
Ati pioneer.
Sasa
Yeye ndio patient zero.
ndio pioneer.
Really.
Yeye ndio pioneer. But yeye sasa atumiagi love song, yeye unyonga na sauti zake, yeye unyonga na voice over zake.
Bro, hiyo kitu kisha kuaddict unaweza nyonga hata nyonga na sauti ya mnyama. Sauti yoyote. Sauti yoyote.
Ah, huwezi nyonga na sauti ya mtu akimorota.
Sauti yoyote.
Lakini
Sauti yoyote unanyonga nayo vizuri sana.
wadau mko mbaya, mko mbaya.
Hapo mimi kitu imenishangaza leo vile nilisikia ati watu wananyonga na mrenda. Wewe unajua process ya kupika mrenda?
Unangoja kitu 3 hours.
Mazi
3 hours ni mingi bro.
Na morali haishuki.
alafu najua mrenda
3 hours utapoa, utapoa mazee.
asikia ati mtu ananyonga na advert ya Makiga.
Kila si Nairobi unavuta bangi eh.
Ai,
Ah, fuck.
Ni Makiga.
ai, ai. Wala mna upuzi.
Ah, hapana. Unanyongaje na Makiga?
Kingori unaenda aje nyumbani bana?
Bro, Abel, kuna show yako fulani inaitwa Young and Stupid. Niliona episode 1.
Bas.
Ulikuwa unaongelea, ulikuwa na crush.
Kuruka.
Azina high school kuna vile ulikuwa unanyonga na nani?
Mbaya.
Ulikuwa na crush. Na Bei.
Hiyo kwanza hiyo time nilikuwa sophisticated, nilikuwa na nyonga na baby powder.
Kwenda. Ah, kwenda. No, kwenda.
Sasa ungetumia baking powder ndio ifure.
Zima, hamwezi kwa hivyo.
No. Buda, wacha nikushow.
Hamwezi kwa hivyo.
Hii kitu wasee wana. Hata wewe mzee unaona hapa. Wacha nikwambie. It is said that out of two men kuna mmoja amenyonga mara mbili. Yaani wote wananyonga, kunyonga wote wananyonga.
Check.
Kuna mmoja amenyonga mara mbili.
Azizi. Hawezi. Hapa ukisikia huyu anaanza kupiga stori za kunyonga na baking powder ni kitu amejaribu. Azizi.
Sorry.
Watu wananyonga na petroli.
Kingori,
Yes.
huyo ananyonga na baking powder, aogopi yeast infection?
Na haya ndio hiyo. Ndio hiyo evidence.
First time when I was told about it, anytime I engaged, I felt a sense of guilt. I knew this was wrong, but I couldn't stop myself. And that's why I say that shame, that guilt is part of the change. It doesn't just stop by saying, I'm stopping today. It doesn't work like that. And you have to be forgiving to yourself.
Haya, Abel, swali moja.
Eh,
Swali moja. Hii kitu watu wanawachanga.
nini watu wanafanya nini?
Wanawachanga hii kitu kweli?
Sasa kama siku hizi sanitizer ndio inatembea.
Umeshatujibu, asante sana.
Asante sana.
Umeshatujibu, asante sana. Thank you.
Asante sana.
Moving on, moving on. Uliacha lini? How was your struggle?
But tunacheki, mimi naona gava sasa hii inafaa itengeneze rehab ya kunyonga. Cheki. Unaona vile kuna rehab ya drugs. Wacha tuko na rehab ya kunyonga, tuende tushare experience zetu huko.
Yenyewe.
Watu sasa tena kunyonga huko sasa.
Wase wako na mpaka ile zinaitwa nini zile ma meeting wase hukutana.
Unapata mzee amekuwa addicted kunyonga hadi anatetemeka masaa ikifika.
You guys are serious joker. You guys are jokers. Alafu ukipiga record unapewa medal.
Unavalishwa gloves ziko na spike.
Unatembea na hiyo nini yako 40 days.
40 days is a champion.
Hauja
Hajanyonga kwa siku 40.
mtu kama wewe, mtu wa baking powder, unapewa baking powder yako, ukiingia unahitajika utoke nayo ukiwa intact. We should actually sign up that program, tengeneza wasee wa changamke nayo.
Sasa vile kuna vile NACADA ni ya drugs, pia kutakuwa na agency ya hiyo.
Si ndio?
We,
Tuipatie jina inaweza itwaje? Na ngoja.
ngoja, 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 ngoja.
Board.
Nimeona zangu ama nimeona mtu akisema leo nyonga na video za Pastor Ng'ang'a?
Eh?
No wait.
Hapana, hiyo ni laana. Hiyo ni laana sasa.
Ama tuseme Professor Lonyangapuo.
Lonyangapuo. Lonyangapuo. Lonyangapuo hiyo ni professor level. Professor level.
Hiyo ni professor level top notch.
Unacheki hiyo kwa bado tunasema
Kama ya drugs ni NACADA, hii ingine ikuwe nini?
Inaitwa Nakanda, Nakanda, Nakanda.
Nakata. Nakata.
Ai, ai, ai.
Board member. Board member.
Wallahi bana, amko sawa, amko sawa.
Board member.
Board member.
Mtu nyonga akiboeka.
Sasa mimi na imagine achievement za hiyo kampuni after one year.
Sema hivyo.
Unajua kuna kwa India party. Tumepigiwa simu na kampuni ya Ribis, wameanza kuenda hasara.
Yeah.
Tunashukuru sana. Inaonyesha kazi yetu inafanya kazi.
Na ujue ukikuja kwa hii event tuko na dress code, lazima uvae choka.
Tuko
Nyinyi maze, mnaniharibu maze. Mimi unajua siongea hivi.
na karibu wake umesharidhika.
Msiongeangi hivi. Mnaniharibu. I'm out, baby.
Oh bro.
Iko mse hapa kwa comments amesema hiyo agency inafaa itwe na Nugu. Inafaa itwe na Nugu.
Representative wa Kunyongi, ambassador.
Alafu slogan ni rahisi sana. This is a no go zone. Kwa si rehab, man.
It is a
No go zone.
Ai.